Asante bosi.
Usijali madam.
Baadaye.
Ah, poa.
Jeff, naomba niweke ndoo yangu ya maji ije niondoke.
Kweli. Ukuona kama mimi nimeweka ndoo yangu hapa ili niteke maji?
Wewe ulikuwa unaendelea na shughuli nyingine.
Haya hayakuhusu. Hata mimi nina haraka zangu.
Unajishaua tu. Mbona mimi nimemwachia akajaza akaondoka?
Napenda sana mume wangu ukivaa hizo nguo. Huwa zinakupendeza sana.
Asante sana mke wangu. Nafurahi uwepo wako. Napenda sana jinsi unavyonijali.
Ndo kazini?
Yes, naenda kazini.
Kuwa mwangalifu.
Na asante sana.
Nakupenda sana mume wangu.
Haya.
Halizi.
Acha fujo basi.
Sawa, ila fanya ni kuishi kwenye majukumu yako. Maana sisi toka saa 12 tunawajibika.
Mambo mazuri sio?
Ah, mazuri wapi bwana, mabosi ndio nyinyi bwana.
Haya.
Sawa lakini haina mbaya.
Shwari.
Hivi mwanangu, huyo mkeo utaishi naye mpaka lini?
Mama, Mina ni mke wangu na nitakuwa naye mpaka mwisho wa uhai wangu.
Sijakataa mimi kama sio mkeo, ila kuishi na mke asiyozaa ni sawa sawa na bure. Na maana ya kuwa unafanya biashara, unapata pesa lakini ya mtaji, lakini faida hamna.
Lakini mama, kuzaa ni majaliwa ya Mungu.
Kama kuzaa majaliwa Mungu, wewe mbona umezaliwa?
Mama, hapana. Mina ni mke wangu na sifikirii kingine chochote kile.
Sawa, ila nakwambia siku zote sikio halipiti kichwa. Na hapa nyumbani kwangu sitaki kumuona hata siku moja. Maanake sasa hivi wewe umekuwa kigego.
Halo? Ndio. Nivumilie kipenzi changu. Ndo nakufanyia maarifa hapo. Nakuletea muda sio mrefu. Pole jamani. Usikonde. Unajua uwepo wako ndo furaha kwangu eh? Sawa, nakuja. Sawa.
Dakika 0 tu ushafika.
Ah, sina haraka hiyo.
Ehe ndugu. Habari mimi ya kuniendesha mbio kama unaenda kwenye mashindano hiyo mimi sitaki. Naomba uniendeshe pole pole, upo?
Siku zote dereva afundishwi kuendesha gari na abiria. Kwani ni mara kwanza kuendesha?
Lizi ndugu yangu. Sio mara ya kwanza lakini tahadhari muhimu, nazisikia tu stori zako humu mtaani unavyoendesha abiria wengine. Waendesha mbio balaa, kwa hiyo tahadhari ni muhimu. Upo?
Haya.
Oh.
Haya, endesha tena unavyotaka.
Unajua na matatizo. Hii sio kazi yangu mimi bwana. Hebu kaa bwana, kwa mtu tuendeshe huko tuende bwana, chelewa bwana.
Unaongea sana tatizo.
Sio naongea mwenzangu hapa kisa ukanivunja mguu bure ndaro akakosa mke.
Bwana tuondoke bwana. Bona kijana. Maana hii kazi unayofanya inaumiza sana watu wa kike.
Wanaumizwa na nini? Na kazi hawafanyi wao.
Acha uswahili wako bwana. Mwanamke lainika kwa chipsi mayai.
Ni mwanamke gani ulishawahi kumuona kalainika kwa chipsi yake?
Mbona wengi unafanya uswahili sana na maana hujui.
Ningejua nisingetaka kujua kupitia kwako.
Sawa bwana. Ila kuwa makini sana.
Kwa lipi? Maana nipo hapa kwa ajili ya kutafuta mahitaji yangu.
Sijapinga. Ila usije ukasema sijakwambia.
Unavyodhani sivyo unavyojua. Ishi kwa kujali sana mambo yako. Achana na yasiyokuhusu.
Wewe professional. Siku hazirudi nyuma.
Jose, asante. Vipi leo ulifika ndani?
Nilienda ila namalizia hapa, muda si mrefu nitaenda.
Sawa Jose. Usisahau basi maji na juisi.
Sawa, nakumbuka hilo mama.
Haya poa.
Sawa.
Na hamu mwenyewe.
Ah.
Yaani kila siku wewe ukirudi nyumbani wataka upikiwe vyakula vitamu vitamu.
Si unajua sijala siku nyingi.
Siku nitakuja kuzidishia chumvi mimi wewe. Haya, karibu basi.
Haya, asante.
Vipi lakini?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mambo yanaenda vizuri.
Ya. Mbona una hivyo hivyo?
Nakufunulia kwanza mimi. Najua wewe una njaa, mimi mwenzako mchana nimekula tu vizuri kabisa. Mimi najua wewe una njaa.
Haya, asante.
Vipi?
Naona mambo yako sio mabaya.
Tu kilaini. Alafu nimekumbuka mume wangu.
Nini tena?
Kuna swali huwa nataka nikuulize kila siku. Hivi kwa mfano Mwenyezi Mungu akitujalia mimi nikashika ujauzito, wewe sasa ungependa nijifungue mtoto wa jinsia gani?
Hasa mimi napenda Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kupata mtoto mzuri sana wa kike.
Mimi wangu niko tofauti kabisa na wewe. Mimi mwenzako huwa napenda sana mtoto wa kiume. Ndio.
Kwa nini wa kiume?
Kwanza kabisa mimi nakupenda sana mume wangu, na wewe mwenyewe unajua. Pili, nitakuwa nimepata baba ambaye nitakuwa najihakikishia ulinzi wangu bora kabisa. Halafu naamini kabisa mtoto wa kiume ndio nguzo ya familia.
Oh, sawa. Mimi napenda wa kike kwa sababu nakupenda sana mke wangu,
Sawa, sina cha kuongeza mume wangu. Ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mwanaume kama wewe. Sababu mwanaume ambaye anajua nini thamani ya mwanamke. Unanijali sana mume wangu, na ndio maana kila itwayo leo nakupenda sana mume wangu.
na pia huwa naamini sana mtoto wa kike kwa sababu ndio mtoto pekee anayekuwa karibu sana na wazazi wake.
Sawa mume wangu, basi tuwe tukalale.
Sawa, haina shida.
Jose.
Sawa, nakusikiliza.
Kwa unapenda kusonesha moyo wangu lakini.
Kivipi sasa? Na kwa nini unachukua simu elewa Vero? Labda
Labda nini Jose? Sipendi mambo yako unayofanya ujue.
nisikilize. Hebu naomba niache kwanza. Sawa.
Unajishaua eh? Utaona nitakachokifanya.
Hivi mwanamke, kwa nini ni mgumu kuelewa lakini?
Kaka, leo nahisi kama nakauma vile.
Pole sana ndugu yangu, yakubidi uende hospitali.
Hapana, kimeanza chombo kwanza, kikitoka mimi nitakwenda.
Pole ase.
Asante.
Mambo.
Ah, safi. Alafu mwanamke wewe, sikuelewi na huko bombani. Wacha. Hongera mama. Sasa acha nikuache.
Poa poa. Poa ase.
Baadaye.
Kwani.
Okay. Yes. Asante.
Yaje fundi?
Na poa poa, karibu.
Asante.
Chombo iko sawa, chombo iko sawa, matengenezo kila kitu, naweza kwenda tu.
Ah, iko sawa. Shukrani sana bwana.
Sawa, karibu kijana, karibu sana.
Haina mbaya. Uhakika?
Uhakika, uhakika. Poa poa.
Halo. Naam, salamu alaikum. Salama tukwema. Naam. Sawa mama, nimekuelewa. Na pia kazi yako imeshakwisha tayari. Panapo majaliwa kesho nitakukabidhi. Sawa mama. Ndio. Sawa mama, nimekuelewa. Na pia naomba uniamini zaidi.
Na nikafanya mishe zangu nyingine.
Asante. Naona mambo si mabaya siku hizi.
Acha mambo yako bwana. Mbona yangu yataki?
Haya bwana, baadaye.
Sawa.
Haya, poa.
Asante Jose.
Usijali Mena.
Baadaye.
Ah, poa.
Napenda kusonesha moyo wangu lakini.
Kivipi sasa? Na kwa nini unachukua simu elewa Vero? Labda
Labda nini Jose? Sipendi mambo yako unayofanya ujue.
nisikilize. Hembu naomba niache kwanza. Sawa.
Unajishaua eh?
Mbona uko hapo? Una matatizo gani?
Nimekufuata wewe.
Unanifuata mimi? Kuna nini?
Naomba tukaongee nyumbani kwako.
Ndani kwangu mimi? Ay, karibu. Sema shida yako.
Mina. Mimi natambua kwamba wewe ni mke wa mtu. Je, wewe unajitambua kwamba ni mke wa mtu?
Unamaanisha nini?
Nimekwambia kisha nimekuuliza swali, ukanisikia nilichokuuliza.
Ndio najitambua kama mimi ni mke wa mtu, tena ni mke wa Ndaro.
Vizuri sana. Sasa kwa haya unayofanya inaendana kweli na mke wa mtu?
Riz, usinichanganye, sawa? Ndio maana nikakuuliza nini maana ya utambuzi wa swali lako?
Vizuri sana. Maana yangu ni hii. Mimi ni kijana na moyo wa kuhifadhi vingi vikubwa na vidogo.
Nakusikiliza.
Kiukweli nimetokiwa kuvutiwa na wewe muda mrefu sana. Ila leo tu imebidi tu nikwambie ukweli.
Haya, niambie.
Mina, nakupenda sana. Naomba tustiriane na tufiche siri baina mimi na wewe.
Hivyo wewe una kiti mama? Na mishale ya sekunde yako inakwenda sawa kweli?
Ipo sawa kabisa. Maana najua kila kitu kuhusu wewe.
Riz, naomba tuheshimiane.
Mbona Jose umempa? Kwa nini unataka kuninyima na mimi? Labda tu nikwambie ukweli. Kama utaamua kunikatalia, nitamwambia mume wako.
Kwanza, unijui vizuri. Pili, umekosa kuwa na adabu na mimi. Tatu, naomba uondoke kwangu. Umenisikia?
Kwani kuna shida gani ukinistiri?
Hivi wewe ni binadamu gani uliokosa hata haya ya chembe usoni mwako? Tena naomba unikome, alafu naomba uwe na heshima na mimi. Umeshanisikia? Alafu Rezi, mimi siogopi chochote kile. Umeshanisikia? Nenda ukaseme popote pale.
Acha nimwambie tuone.
Hebu ondoka bwana. Toka, usinichanganye, sawa eh? Wewe mwanaume gani wewe? Yaani umekalia umbea tu hata ujielewi mwanaume mwenyewe. Nenda bwana wewe. Mwangalie uso wake vile. Alafu sikiza nikwambie wewe, sawa? Kama shida ni hiyo bodaboda yako, sina shida na bodaboda. Bodaboda zipo kibao hapa mtaani. Umenisikia?
Una nini?
Inaniuma sana mimi.
Kwa sababu gani?
Rizi ni wakunihitaji mimi kimapenzi kweli.
Wewe mwanamke usinitibue. Halafu nyinyi wanawake ndivyo mlivyo. Mkishajua tu mtu anajua jambo lako, basi unamtafuta kila sababu.
Tafadhali mume wangu, naomba uniamini, mimi ni mkewe tu.
Sasa Naomba nisikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki nikuone unakwenda kuchota maji kwa kina Jose. Mwanzo leo na mwisho leo nitakwenda kuchota maji mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Mimi naondoka.
Chakula tayari nishapika.
Chakula nikirudi. Acha nikaendelea majukumu mengine.
Sawa, uende salama.
Malaya mkubwa, usotosheka na mume mmoja.
Mimi malaya? Mimi malaya? Simama sasa kuonyesha mimi malaya au sio malaya.
Nenda huko, usiotule nyumbani kwako kule kujua wapenzi wa watu, sitaki.
Simama kama mwanamke kweli. Hem, simama. Simama sasa. Mtoto mdogo unakuwa unadharau. Simama kuonyesha kama mimi malaya au sio malaya. Unachofanya ufunge mlango ni nini? Na yeye mwanamke unachofanya ufunge mlango ni nini?
Sijafunga mlango. Huko kuna mawe, sogea huku.
Huko kuna mawe.
Eh.
Kuna mtu. Niachie bwana, niachie.
Twende!
Niachie. Wewe hujui tu mume wangu, ungeniacha tu nipige.
Hivyo mwanamke ni kitu gani umekosa mpaka umeamua kunizalilisha kiasi hiko?
Hapana mume wangu, nakuheshimu sana, siwezi kufanya hivyo unavyofikiria.
Hebu mzima sasa naona jinsi gani unavyonizalilisha.
Nimekustiri mume wangu, siwezi kufanya hivyo katu.
Mpuzi mkubwa, unanisiri kwa lipi? Unanisiri kwa lipi?
Tafadhali usinipige mume wangu. Wewe tu umesababisha wewe mume wangu.
Kivipi? Na una maana gani kusema hivyo?
Wala mama, mna tofauti gani? Maana nimekuta message kwenye simu yako ndo nikaanza kumtafuta na kuanza kumpa msaada pasi na wewe kujua. Naomba unisamehe kwa hilo.
Na nilienda kwa Jose kwa ajili ya kumwomba msaada pale uliponikataza wewe nisitoke nje, ndio nikaenda kwa Jose kumwambia nisaidie kumpelekea mama chakula ili niweze kumwangalia mpaka pale atakapopata nafuu. Jose, naomba sana usichoke kunisaidia kwa hili. Nimekuja mara kwanza, usione kama nakusumbua. Ngoja nikupe kiasi cha pesa, utaweza kwenda kumnunulia chakula, utafanya kama unavyofanyaga siku zote. Kwa hili Mungu atakulipa kakaangu.
Usijali dada yangu, nitatekeleza hilo, ila inabidi umwambie kaka Ndaro, yule ni mzazi, inabidi atimize majukumu yake.
Nashukuru.
Sawa mke wangu. Basi jiandae tuende kwa mama. Sikulijua hilo. Naomba unisamehe mke wangu.
Sawa, nishakusamehe mume wangu.
Nashukuru sana bwana.
Jose, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana Jose. Haya yote nafanya sababu upendo wangu kwako. Huu ndo ukweli Jose. Nakupenda sana. Tena sana. Naumia juu ya penzi lako. Nateseka mwenzako. Kula yangu shida, kulala kwangu kwa tabu, muda mwingi nalia juu yako. Jose, tambua wewe ndo moto wa usichana wangu. Nakuona kama mzazi na mlezi kwa penzi langu.
Siku zote mwanadamu hayupo kamili wanangu, na katu msidanganywe na uzima uliojaliwa na Mungu. Ndaro, moyo wangu uko safi na mkeo, hakika ni mke Na umepata mke mwanangu. Na sifa kubwa ya mke mzuri ni kujali familia ya mumeo. Na kuomba mjali sana mkeo. Na utakapojaliwa kupata mtoto, ujue mkeo ni mlezi. Huyu atakuwa mama bora. Baada ya mimi ni mkeo. Mina, nakushukuru sana. Ndaro, nimekusamehe.